Chini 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 chini, tukichanga 50 50 50 50 50. Cha kwanza uzuri unao, cha pili unadharau, toka enzi ya underground mpaka sasa na mihela, na mihela, tupo wote mpaka na mihela, na mihela. Yeah.
Bwana, MONI CENTROZONE, Majengo Sokoni Music, you already know me. We in the house, Wasafi TV au vipi bwana?
Piga sara kaspara na we wanandisi mimi mdogo mdala we mdala we yeah, furaha tupu sahau pain. Naona you are ex boyfriend ana complain. Hey, mwambie mikichwa kwenye train.
Kitu cha kwanza wakati nasoma, unajua mimi kitu nilichosoma inaitwa, kozi yangu inaitwa Environmental Disaster Management, udhibiti wa majanga na maafa, umeelewa? Imebase zaidi kwenye mambo ya geography, umeelewa? Kwa hiyo katika muda wakati niko naendelea na kusoma degree yangu chuo pale UDOM, nilikuwa muda huo pia najiba kufanya project, kufanya interviews, kurekodi, unajua zile kutoa videos. Kwa hiyo nilikuwa napiga kote kote kwa sababu nilikuwa siamini kwamba ninapomaliza shule tu hapo hapo naweza nikapata kitu cha kufanya au nikapata kazi au nikaajiriwa sehemu, kwa sababu nikijiangalia kwenye familia yangu mimi ndo naweza nikasema mimi ndo bro, yani mimi ndo nimeanza labda kusema nimefungua milango ya kufika chuo. Hamna watu ambao usema labda sisi tuna kampuni au tuna ofisi ambayo naweza nikajishikiza hata kama hata kwa ile tempo, unajua zile. Kwa hiyo nilikuwa naogopa sana kurudi kukaa mtaani, yani ile ninapokuwa nimemaliza chuo. Ndio maana nilikuwa naona nilikuwa na invest muda wangu kwenye mambo ya muziki. Kwa hiyo at the time nilipomaliza tu ile degree 2015 nikawa tayari nimehamia huku, nimekuja kufanya mishimishi. Kwa hiyo hadi graduation, hadi matokeo yanakuja yamekuta tayari nimeendelea kumove. Na kiukweli kumekuwa kuna changamoto sana la ajira, kwa sababu hata nikiangalia kwenye group la chuo watu ambao tumemaliza nao ni watu wachache sana ambao unaweza kusema wamepata ajira ile ambayo inaeleweka. Zaidi zaidi watu wengine wamejiongeza kwenye ujasiriamali, labda kwenye biashara za nyumbani, unajua zile, na kwenye mitikasi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni life tu, huwezi kujua destination yako iko wapi, kwa sababu ingewezekana labda ningekuwa sifanyi muziki, pengine ingewezekana nimekaa mtaani hadi sasa hivi nimekosa ajira, au pengine nahangaika kujiajiri au kufanya vitu kama hivyo, ujasiriamali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah.
Na masnichi, majipu, mabinti tunaishi nao, wanasiasa, mateja, polisi tunaishi nao, na wachawi wanaamini kwa Mungu tumaini lao, kutupiana majini uswahilini kalagabao. Masnichi, majipu, mabinti tunaishi nao, wanasiasa, mateja, polisi tunaishi nao, na wachawi wanaamini kwa Mungu tumaini lao, kutupiana majini uswahilini kalagabao.
Watekaji bwana. Bwana kipigo, unajua sasa huwezi kuelezea kwamba ulivyokuwa unalia au kwamba ulivyokuwa unafinywa, kwamba ulikuwa unapigwa inakuwaje, au kwamba ulikuwa unaeleza kwamba da bwana Brother Roma bwana alikuwa anapiga sana yoyo au alikuwa anapiga sana Luanga, unajua. Kwa hiyo mateso ni yalikuwepo ni kutokana na the way vitu tulikuwa tunaulizwa, na nafikiri mambo mengi ni kuhusiana na Roma, umeelewa? Kuhusiana na misimamo yake Roma, labda inaonekana kuna watu wanavurugana nao, unajua zile, labda kuna watu hawapendi uwepo wake, labda kutokana na jumbe zake anazotoaga, umeelewa, au tungo zake. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kama pale na sisi wote pale kwamba sisi ndo tunashirikiana naye na ile Tongwe Records nzima kwamba tunashirikiana naye, pengine tutaji watu gani wanamtumaga Roma labda kutoa jumbe kama zile, unajua zile. Kwa hiyo unajikuta maswala ambayo huna majibu wewe, siku zote uko studio unaishi na bro for fresh peace, hamna kitu chochote unachokijua cha tofauti ambacho amekifanya. Afu unavyoona unakuja anachukuliwa na unachukuliwa, unaona anafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni mateso ambayo alikuwa anaendana na maswali, kuulizana kwamba huyu yuko influence na watu gani, watu gani labda wanampandikiza huyu vitu, wanamwambia hivi vitu. Lakini kumbe jamani kipaji chake tu mwenyewe, vitu anavyofikiria, anavyoona nchi inavyoenda na alivyokuwa na the way anavyoongea kwenye nyimbo zake. Kwa hiyo sio kwamba labda anatumwaga na mtu anafanya hivi. Kwa hiyo nafikiri wale watu walikuwa wamefanya, walikuwa wana information tofauti, hawana information kamili kuhusiana na sisi tunafanya nini pale studio. Siku ya kwanza kwanza ilikuwa siku ya baada walivyokuwa wanaendelea kututesa wale jamaa katika ile tukio zile siku tatu zetu tulikuwa tumetekwa. Mateso kwanza ilikuwa usiku, siku ya kwanza usiku, umeelewa? Kwamba kipigo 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 na maswali mfululizo, haupata hata muda wa kujibu yale maswali. Kipigo ili uchanganyikiwe, umeelewa, kuingia uoga, umeelewa? Sasa kile kipigo kilivyokuwa kimeendelea, siku ya kwanza tukaachwa tumelala, umeelewa? Kwa hiyo tulikuja kushtuka asubuhi. Asubuhi waliporudi tena, walivyoingia jamaa kutoa salamu, kikaendelea kipigo tena. Wakati huo kipigo cha asubuhi kilikuwa kimeambatana na kufungwa sauti tape kwenye midomo ili msitoe sauti. Kwa hiyo inaonekana useme labda ni neighborhood au kuna watu wanaweza wakasikia hizo kelele, unanielewa?
Kwa hiyo baada ya pale sasa ndo anaanza maswali. Kwa hiyo kipigo kinakuja ni kumfululizo kiasi kwamba itaanza interrogation kwamba tukuulize wewe ulikuwa unafanya nini pale studio, unajua zile unafanya hiki na hiki, ili uweze kuwa unatoa zile information, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri ni watu fulani wana tactics, yani sio tu watu wa kukurupuka, wamejipanga. Yeah. Na lazima useme, yeah, lazima useme baada ya asubuhi akikuamkia lazima uongee akitaka kuuliza kitu chako. Roma brother yangu, mshikaji wangu sana. Au sio bwana, family, Tongwe Records family pale, J Mada, shout out kwa J Mada. Ilivyokuwa imekuja kwenye Tunaishi Nao remix, ujue binadamu muda mwingine kuna frustration unajua, na kuna muda mwingine unafikiri kitu kwamba ukikitoa unaweza ukawa upo free. You understand? Kwa hiyo ilikuwa ni muda sahihi kabisa mimi wa kufikisha ule ujumbe, umeelewa? Kwamba kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona sijapendezewa navyo, kwamba naona kwamba inawezekana kweli hadi vitu kama hivi vikapostiwa, kwamba labda kwa sababu tu labda umepata viewers wengi, kwamba labda shemeji akaongea kitu kama hichi, kitu kibaya, unajua ambacho unaona mbona kama shemeji kama hivi katoka nje ya mstari kweli, kwa sababu tu ya hawa viewers. Unaona kwa vitu vingine unaona da kweli kuna watu wana shauku kupata vitu fulani ambavyo walikuwa hawavipati kwa muda fulani, kwa sasa hizi vinataka kuwachanganya. Kwa hiyo nilikuwa najaribu tu kuweka sawa, alafu pia nilikuwa najaribu kutoa ule utata, kwa sababu watu walikuwa wanaona vile Rostam wako kwenye show, watu wanauliza wewe mbona haupo kwenye show? Sasa mzee, hizi ni show za Rostam, unavyoona mimi niko ghetto, na maana MONI Centrozone sio Rostam. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuweka utata tu kutatua ule utata kwamba unapoona Rostam wako kwenye show usianze kuniuliza mimi tena eti mbona wewe haupo kwenye zile show, wakati umeshaona ni Rostam. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nasema MONI Centrozone na sio Rostam. You understand? Kwa hiyo niliamua kuweka clear sana maswali ya waandishi wa habari kwamba mbona tukuone naye, mbona tukuone naye. Nikaamua kuweka clear kwamba I'm doing my own thing right now na kazi zangu na project zangu. Kwa hiyo yeah, ilikuwa ni message ambayo ilifika panapohusika kwa muda huu. Yeah.
Zilimopita nyayo za miguu ya mbele ndimo, zilimopita nyayo za miguu ya mbele ndipo ninapopita moni ili kuyasaka malipo. Nishajimix kwenye viduka vibanda vya Mr. Kucha, sikupata mbune wala senti ya sani mwenye ruksa.
Wanangu kidato mpaka chuoni, kidato mpaka chuoni, kidato mpaka chuoni, wanangu kidato mpaka chuoni. Na wenzenu simsahau Cheese Money, simsahau Cheese Money, na wenzenu simsahau Cheese Money, simsahau Cheese Money.
I'm angry. Give me gun. Let me kill this cockroach 'cause I'm hungry. Okay, kneel down.
Ukisema kwamba Rostam hapa na Moko battle kwenye stage moja, mpunga mchele mzee, hilo battle mimi nalikubali, nalipitisha 100% kwa sababu na mimi kwenye michano niko sawa, kwenye trap ndo usiseme, kwenye afro pop ndo usiseme. Umeelewa? Kwa hiyo naona kama Moko hivi tuko everywhere, kwa hiyo kijiji nakiona kabisa. So ni mambo ya kuongea biashara, tunajua tunafanyaje.
Sina mzuka muda na utakuwa kuandika verse, huwa na mzuka muda ambao sina chance ya kuandika verse, ombea niwe na mzuka muda mwafaka kuandika verse. Mgogochi nafanya wana dance, wananiita Baba Naimat, mbona rap sana, so amenifunga jela hip hop kwenye selo ya kuchana. Shamba zuri la muziki fake MCs ni viwavi, bufu patakatifu wa dundo lako lokita.
Moko imeonyesha dalili ya kukua ndani ya muda mfupi, umeelewa? Ndani ya miezi 7. Umeelewa? Mimi na Country Boy tuna project 10. Katika project 10, project 2 tu ndo hazina video. Madam na tupo hapa leo, ambazo ndio video zinakaribia kutoka soko. Kwa hiyo unaweza kufikiri, unaweza kuona potential yetu sisi ya kufanya kazi ikiwa kama vijana wadogo tu. Umeelewa? Sio matajiri au umeelewa, au watu wanasema kwamba kuna mtu tajiri anaweka pesa nyuma, lakini ni ile hustling yetu tunaoifanya. Kwa hiyo sasa wao wanaojua rap watuambie wako wapi, kwa sababu as long as ninavyokumbuka mimi, sawa, wametumia majina yetu sisi hadi wakapata interviews, au sio bwana, ambazo zimesababisha kupush ile nyimbo na hatimaye ngoma watu wamesikia, au sio mbaya, imepata viewers, watu wamesikiliza ngoma. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mpango ambao anaupanga. Akija kwenye mic ataongea kama yuko serious sana, lakini namjua akishakaa kwenye vilabu vyake vya pombe, anapokuwa anakishaelewa na wenzie, anaongelea kabisa da kwamba madogo bwana, madogo nawashukuru sana bwana da, sababu bila wao sijui ingekuwaje bwana, umeelewa? Kwa hiyo anakubali kiaina na anachoshukuru kwamba hata nikutana naye najua atanisalimia tu vizuri na kwa heshima na adabu, hawezi kuongea kama ambavyo anaongea kwenye interview. Mambo mengine tu jamani kwenye interview ili mambo yaende. Kwa hiyo Watanzania wasio wana panic sana. Hivi vitu vinafanyika ili mambo mengine yaende. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi kuna mzuka mzuka kidogo kuhusiana na bwana Unju bin Upupu kwamba angalau vibe lake lipo. Kwa hiyo yupo lama kwenye ramani kidogo. Je, kwa hiyo sasa swali namuuliza yeye, wanaojua hip hop je, wameipeleka wapi kujua kwa hip hop? Wameitoa sehemu gani kuipeleka sehemu gani?
Au sio bwana? Fid Q Joh Makini wanataka waseme kwamba tunaijua hip hop, tumeichukua tumeipeleka sehemu nyingine na watu wote wanasema ndio. Lakini bwana Unju kwamba wewe hip hop unaoijua sana umeifanyia nini? Umeelewa? Kwamba unasema umeelekeza watu kuchana, umemwelekeza nani kuchana bwana? Unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingine havi make sense, na nafikiri wale ni watu ambao nimewasikiza zaidi ya miaka 13, 14 nyuma. Karibia nafikiri umri umeenda kidogo bwana. Kwa hiyo haina shaka, waacha madogo tujiache. Nafikiri tunafanya kitu kinachoonekana. Utaprove ni moja mfano ngoma nzuri ya rap ambao watu unaweza kuwa wanaisikiliza wakaiona. Kwa hiyo vitu vingine vinafurahisha. Japokuwa blaza anakuwa hajakupigia simu kukupanga, sababu anajua akikupanga unaweza ukamchomolea, kwa hiyo anaamua kukurupuka. Kwa hiyo yes bro, tuendelee movement. Nafikiri sasa sijui utakuja na move gani nyingine. Inabidi usubiri hadi tuvae, labda tupige sasa vikuku vitatu vitatu tena ndio uje utoe ngoma ya pili. Sababu najuaga kelele za Nikki Mbishi zinakuwaga ana project yake fulani anakuaga nao muda huo. Akipiga hizo kelele atasukuma ile project. Kuna project moja alisukuma mwezi wa pili, sidhani kama unaikumbuka. Ikapotea hewani. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi amekuja na project nyingine ambayo angalau kidogo tunashukuru Mungu, tunasema alhamdulillah. Kwa hiyo maisha ndio yalivyo. Yeah.
Pisto imejikoki ratata. Mfano wewe, mfano wewe, mfano wewe, mfano wewe. Okay, ni kiss, ni chum, mwa. Baby, ni kiss, ni chum, mwa. Baby girl, I say ni kiss, ni chum, mwa. Baby, ni kiss, ni chum, mwa.
Unajua mimi hadi sasa hivi sina management, umeelewa? Sina management, sijawahi kufanya kazi na management au team kwamba najiorganize. Nafikiri umeweza kuona nimeweza kuplan, umeelewa, kwa zile project zangu jinsi ninavyozipangilia ni kutokana na upeo wangu ambao pengine nimeupata, unajua zile na ile mindset ambayo ninayo. Nimeweza kuwa na organize mambo na set goals, najua hapa nataka hiki kwa mwaka huu, kwa muda huu nataka kitu fulani. Kwa naweza kusema kwa kiasi kikubwa pia ni elimu imenisaidia sana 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 kwenye kuplan kuhusiana na vitu na ile vision yangu ya muziki ambacho nachoweza kukifanya. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kusema eti kwamba eti ningekuwa sina elimu kwamba ningeweza kuwa niko hapa hapa au ningekuwa smart hivi au pengine ningekuwa niko tegemezi vitu vingine ningekuwa sivijui. All in all pia ni nafikiri unaona ubongo wangu ulivyokuwa umechangamka, umetanuka kwa sababu najua vitu vingi vinasababisha kuwa na yeah.
Kitu sa unashindwa pata clue, chagua uwe clever ama stupid. Umri wako mdogo sana kufanya ulevi ama kuwa groupie. Kijugu fanya cooking, ka kwenye kigae na baadaye ukishatinga unaskuti unasikiza new ish. Rapper kisi run Maria Mombe, rhythm una poetry, hamnaga ku rhyme mavya ng'ombe. Ka unataka pigwa brush weka token, game imewa trash kwa kasi wana rush kwenye bobes. Elimu ya darasani most voted, ogopa elimu ya mtani, hauoni dino bu most wanted. Hip hop police na search hizo pocket, Samwiteni Harry Potter azime moto lo kwenye goblet.
Furaha nilionayo kwa kujua nachofanya, ukikuwa utaprove kwa nafaa viburi
Tatizo kubwa la uhaba wa album za hip hop sokoni, umeelewa? Ukilinganisha na wasanii wa kuimba. Kwanza kitu cha kwanza, nikutolee mfano kama V-Man, mtu ambaye naweza nimekuwa nikijifunza vitu vingi kutoka kwake kwa sababu muda nilikuwa nimekaa naye. Nilikuwa nimemuuliza kuhusiana na album. Je, wewe umenufaika album kwenye upande upi? Akawa amenieleza zaidi kwamba kwenye platform za kuuza, kwenye kuuza online, umeelewa, zile sehemu za kuuza muziki online ndio sehemu ambayo imemsababisha ameingiza kipato kikubwa. Unaongelea ni sehemu tofauti tofauti, umeelewa? Nikawa namuuliza kuhusiana na zile manuscript kwamba zile CD vipi zile zinatoka, akaniambia kwamba yeye CD kosa kubwa alilofanya la kwanza ni kuanza kuuza CD yeye mwenyewe. Kozi zilikuwa zinatoka kwa speed kubwa sababu alikuwa anaziuza yeye mwenyewe, anawafikia watu wake. Kwa hiyo baadaye alipokuwa anawapa watu ma agency kuuza zile CD zikawa tena kama zinashuka, zina drop. You understand? Kwa hiyo ili kuuza zile CD itakiwa yeye anaingia sokoni kuziuza kila saa, umeelewa? Kwa hiyo akina ngine akaniambia hela nyingi nimepata kwenye online, umeelewa? Sasa tukija kwenye usanii wa hip hop, umeelewa? Unakuta msanii base yako ya online ni ndogo. Umeelewa? Base yako online ni ndogo. Watu wengi ambao wanaweza kununua mziki wanakuwa ni mashabiki wa kike. Mashabiki wa kike waongo mbaya. Hip hop inabidi tu modify, tujue tunaweka kwenye style gani, au sio? Inabidi tukubaliane, tusibishane sana. Inabidi tugeuke kwenye nikisi mchumu mwa mlili waweze wachumba waweze kuelewa na kununua huu muziki. Umeelewa? Wale ni watu ambao wana consume zaidi muziki. Umeelewa? Pili, elimu ya Watanzania kununua vitu online kwamba ingiza email hapo. Ukiingiza email hapo, hebu unganisha sijui na nani nini, mtu tayari amesha log out mzee. Mtu anataka kitu simple kwamba aende bana niwekee nyimbo fulani, niwekee nyimbo ya Diamond, anaweka hapo hapo, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri elimu bado ni ndogo sana. Kwa Kwa hiyo ukiangalia mtu kama V au kama Diamond, wale kuuza kwao ni kwa sababu kwanza wana base kubwa ya nje, na ile kwenye zile mitandao, zile platform za kuuza muziki wameweza kujiimarisha na wanaweza kupata base kubwa ambayo watu wanaweza kuconsume ile bidhaa na wakapata faida. Lakini kiukweli kwa kuuza CD mkononi moja moja kama vile labda t-shirt, kiukweli ni swala gumu, umeelewa? Ma agency sifikiri kama wanaweza kuwa wanafanya kazi kwa usahihi na kusema unapouza msanii mwenyewe unaibuka sehemu moja, ukienda sehemu utauza CD kwa sababu watu wanamzuka, wamekuona msanii upo pale Moni au Country unauza CD yako, lakini utapoondoka unamwachia mtu mwingine auze ile CD, kumbuka kwamba response yake itakuwa ni ya chini sana. Kwa hiyo nafikiri hicho ni kikwazo kubwa ambacho nimekiona, sababu mimi nilikuwa na mpango wa kutoa album mwezi wa 6, lakini kabla sijapata ajali, lakini nikaahirisha kwa sababu ni vitu nilikuwa naviona kuna vitu havijakaa sawa kwangu mimi kama mimi naona naendelea kujibuild zaidi, kutengeneza base kubwa zaidi, ili siku nikisema kwamba naingiza album sokoni, hata kama CD hazitofanya vizuri sana, najua kwamba online au kwenye zile platform za kuuza muziki online nitapata kitu ambacho kinaendana na jasho langu lile nilotoa kwenye ile kazi.
Hey, mwambie mikichwa kwenye train, neno langu kwako moja nyola lane na umbile.
Bwana, MONI Centrozone, Majengo Sokoni Music, you already know me. We in the house, Wasafi TV au vipi?